Nyumbani kwa hayati Edward Lowassa eneo la Masaki hapa Dar es Salaam. Waombolezaji wakiwa hapa kuomboleza kifo cha kiongozi huyu anayetajwa kama kielelezo kwenye uongozi na uwajibikaji, kama wanavyoeleza Zakia Meghji, waziri wa zamani wa fedha wa Tanzania, pamoja naye William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati, wote wakifanya kazi chini ya waziri mkuu Edward Lowassa.
Kwamba ni mtu ambaye anapenda kazi yake, mtendaji, mfuatiliaji, na ni mtu ambaye anapenda kuacha mark you see, pale ambapo amefanya.
Mradi wa maji Dar es Salaam, Water City, City Water. Kampuni ile ilipata kazi ya usimamizi wa rasilimali maji hapa mjini, hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna mambo ambayo hayakuridhisha, na yeye akiwa kama waziri mhusika wa maji kipindi kile, ile kampuni ilifurushwa na mambo hayakusimama na maisha yaliendelea na ufanisi ukaboreka.
Mheshimiwa Spika, nimelazimika kusema.
Mwaka 2008 Edward Lowassa alitangaza kujiuzuru nafasi yake ya waziri mkuu kufuatia ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza sakata la mchakato wa kupata kampuni ya uzalishaji umeme wa dharura maarufu sakata la Richmond. Kwa mujibu wa Joseph Butiku, mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere, anasema hatua ile ilidhihirisha uwajibikaji wa Edward Lowassa kama kiongozi na kutaka kuwa mfano kwa viongozi wengine.
Hilo jambo lilikuwa kubwa sana, na mimi ningependa Watanzania vijana na viongozi wajifunze hilo, kukubali kuwajibika mambo yanapokwenda tenge. Usitafute mtu wa kumsingizia, kubali kubeba mzigo wako kwa niaba ya taifa.
Kiongozi wetu,
Hamis Mgeja ni mwanasiasa na rafiki wa karibu wa hayati Edward Lowassa. Yeye anakumbuka uamuzi wa Lowassa kutoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia chama cha Chadema mwaka 2015 kama hatua muhimu kwa wakati ule, kwani ilikuwa ni hatua ya Lowassa ya kupigania ndoto zake za kutaka mabadiliko ya fikra.
kinachomsukuma mtu sio kuhama, ni zile ndoto na hisia zake alizokuwa akifikiria kuwatumikia Watanzania. Sasa unaweza ukawa katika chama ukakuta basi hilo huna nafasi kukufikisha kwa Watanzania. Unaweza ukatafuta hata boti kwamba labda nikipanda boti hili lengo ni kufika kwa Watanzania, ukamilishe zile ndoto. Na hasa falsafa yake, wote mlikuwa najua alikuwa na falsafa tatu. Kipaumbele chake cha kwanza ni elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Na wote mnajua kwamba alikuwa mwanamapinduzi wa fikra.
Katika maisha yake takriban miaka 70 hapa duniani, Edward Lowassa, mzaliwa wa kijiji cha Ngarash, ambaye amepata kuongoza nafasi kadhaa ikiwemo ya waziri wa maji katika serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Jakaya Kikwete. Watanzania wanamkumbuka kwa mengi.
Alibakia kuwa na hekima, alibakia kuwa mvumilivu na mpaka Mungu anamuita, hatukuwahi kumuona amesimama na kushutumu na kulaumu mtu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tukiwa na viongozi wa namna hiyo wa kisiasa, nadhani kama taifa tunaweza tukapiga hatua mbele sana kwa upande wa maendeleo, lakini kwa upande wa kutengeneza hata vijana wa sasa ambao wanajichipukia katika siasa wawe na tabia za namna ile, kwamba uwe mvumilivu, uwe na msimamo, usimamie katika kile unachokiamini, uwe unawajibika, lakini pia sio lazima kwa namna moja au nyingine kulipiza kisasi pale ambapo unadhani kuna mambo ambayo umeonewa nayo.
Maziko ya hayati Edward Lowassa yanatarajiwa kufanyika huko kijijini kwao Monduli mkoani Arusha, lakini shughuli hiyo itatanguliwa na ibada maalum pamoja na kutoa nafasi kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam kumuaga kiongozi huyo siku ya kesho Jumanne pamoja na kesho kutwa siku ya Jumatano. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.